Wa mkoa wa Dar es Salaam ambao wamepatwa na janga la mafuriko kutokana na mvua ambazo zimekuwa zikinyesha toka kwa takriban siku 3 hivi sasa, na naamini kabisa kwamba juhudi za kuokoa na kutafuta miili ya wapendwa wetu ambao wamepotea kwenye maji zinaendelea, na natoa rambirambi za dhati kabisa kwa familia ambazo zimepoteza wapendwa wao na kwa ndugu, jamaa na marafiki wa karibu wa sio tu waliofariki dunia, lakini pia waliopata majeraha mbalimbali na kuharibikiwa mali. Jambo moja ambalo tunapaswa kujifunza katika maafa haya ambayo yametokea Dar es Salaam ni umuhimu wa serikali na hasa serikali za mitaa na serikali ya mkoa kufuata maelekezo na taarifa za taasisi nyingine za serikali. Kwa mfano, mamlaka ya hali ya hewa ilitoa taarifa mapema mwezi Septemba kwamba kutakuwa kuna mvua nyingi sana. Kwa hiyo wananchi wanaoishi mabondeni na serikali wachukue tahadhari. Lakini bahati mbaya sana hakuna hatua yoyote ambayo ilichukuliwa, na madhara yake kutokana na uzembe huo tumepoteza ndugu zetu ambao wamepoteza maisha na wengine wamepoteza mali na wao wenyewe kupata majeraha mbalimbali ambayo ni gharama kubwa sana kwa taifa. Mtanzania hata mmoja akipotea kwa sababu tu ya uzembe ni jambo ambalo kweli linakatisha tamaa sana. Kwa hiyo kuna jambo kubwa sana la kujifunza katika hili ya kwamba tujenge kutokana na maelekezo tunayopata na miundombinu ya maji ndani ya jiji la Dar es Salaam, maeneo ambayo mito inapita, maeneo ya mabonde yaweze kuangaliwa. Na kwa wale wananchi ambao wamepata hasara na wanaishi mabondeni, ni vizuri serikali ichukue jukumu kama serikali kuhakikisha kwamba wanasaidiwa kwa kupata maeneo ya kujenga, na serikali iwajengee nyumba ambazo wataweza kukaa, na hata kama itakuwa ni kwa mkopo maalum wa muda mrefu na kadhalika, lakini wasiambiwe tu kwamba nendeni kwa viwanja hivi wajenge wenyewe, kwa sababu hawataweza, wamepoteza kila kitu. Kwa serikali ichukue hilo jukumu kupitia taasisi zake mbalimbali kama shirika la nyumba na kadhalika, kuweza kujenga nyumba kwa ajili ya wananchi hao na kuhakikisha kwamba tunaondoa kabisa watu kwenye mabonde. Huu ndio wakati wa kufanya hivyo. Kumekuwa siku zote na rai hii ya wananchi wanaoishi mabondeni, lakini kumekuwa na kuvuta miguu kwa mamlaka, hasa serikali za mitaa za Dar es Salaam na mkoa wa Dar es Salaam kutekeleza jambo hili. Nadhani huu ndio wakati mwafaka wa kufanya hivyo ili kuhakikisha kwamba hatupati tena mambo kama haya. Hii tabia ambayo tumeizoea Watanzania ya majanga yanatokea, tunalia, baada ya muda tunasahau na tunarejea kule kule, ni lazima tuachane nayo, na lazima viongozi wachukue maamuzi thabiti kabisa kuhusu jambo hili na kuweza kuhakikisha kwamba mambo ambayo tunaweza tukayafanya kama binadamu kuokoa majanga kama haya kutokea tuyafanye. Na tusisubiri majanga yatokee ndo tulie, majanga yatokee ndo tuanze kulalamika, majanga yatokee ndo tuanze kufikiria ni hatua gani za kuweza kufanya. Kwa hiyo kama kiongozi nawapa pole sana watu wa Dar es Salaam, na nawataka viongozi wa mamlaka za jiji la Dar es Salaam, serikali ya mkoa na serikali za mitaa kwa manispaa zote za Dar es Salaam wachukue hatua ambazo zinastahili kuhakikisha kwamba tahadhari zote zinatokea, jambo hili lisitokee tena, sababu tumechoka kupoteza maisha ya Tanzania kwa sababu za kibinadamu. Ni bora majanga yatokee yawe ni majanga ya asili, lakini hali kama hii ambayo tunaiona Dar es Salaam kwa kweli inasikitisha sana. Hii jambo la mwisho kabisa ambalo nipenda kuzungumza ni kuhusu miundombinu ya Dar es Salaam, miundombinu ya maji safi na maji taka kuweza kuimarishwa. Lakini pili, tunahitaji miundombinu ya madaraja ambayo yanajengwa na hasa yanayojengwa na mamlaka za serikali za mitaa na yanayojengwa na TANROADS mkoa wa Dar es Salaam, yaangaliwe kwa kina ubora wake, sababu umeona kwamba madaraja kadhaa yameondolewa, madaraja Kawe kule madaraja yameng'olewa, maeneo ya Segerea kule madaraja yameng'olewa. Tunamshukuru Mungu kwamba Daraja la Salenda ambalo ni muhimu sana la kimkakati na daraja la pale Jangwani bado yako imara, lakini nimesikia kwamba daraja la Jangwani pia linatikisika kidogo. Kwa kuna haja ya kuhakikisha kwamba tunapokuwa na miradi ya ujenzi tunaweka ubora unaotakiwa ili kutathmini na kuhakikisha kwamba inapotokea majanga kama haya na mvua nyingi tusipate madhara ambayo tumeyapata hivi sasa. Ni jukumu la serikali kuchukua hatua zinazotakiwa, serikali kuu kuzisimamia serikali za mitaa na kuhakikisha kwamba tahadhari zote zinachukuliwa. Dar es Salaam imekaa vibaya sana, na wananchi wa Dar es Salaam lazima wajue kwamba hatua ambayo tunayo hivi sasa ni hali ambayo tunayo hivi sasa ni hali mbaya sana kwa kweli. Kwa upande wa miundombinu ya jiji zima la Dar es Salaam lazima tuangalie upya, na nadhani maoni ambayo alitoa Mheshimiwa Magufuli kuhusiana na kuwa na mtu maalum, yale mwita waziri ambaye anahusika na masuala ya Dar es Salaam, kama ilivyo kwa Kampala, kama ilivyo kwa Nairobi, kama ilivyo kwa Kigali, aweze kupatikana ili kusaidiana na mamea na madiwani na wabunge, wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa kuhakikisha kwamba tunaweka mazingira mazuri na Dar es Salaam liwe eneo salama la kuishi. Hivi sasa Dar es Salaam sio eneo salama la kuishi, na mvua hizi zimedhihirisha hilo, na tusipochukua hatua huko mbele itakuja kutokea tena. Kwa tuachane, na ninashauri kabisa na wasihi wa Tanzania tuachane na utamaduni wa kupata majanga, kulia, kulalamika na kusahau. Lazima majanga yawe ni fundisho kuweza kuchukua hatua za kufanya tusiweze kufikia hali hii tena. Napenda pia kutoa salamu za pole kwa wananchi wa Mbeya na uongozi mzima wa serikali ya mkoa wa Mbeya na halmashauri zake kwa majanga ambayo yametokea kule Mbeya, na naamini kabisa kwamba hatua mwafaka zinachukuliwa kwa ajili ya kuweza kusaidia waathirika wote. Asante sana.